Yaani kusema ukweli nimeamini UTI ikikupanda kichwani jumlisha minyoo, akili zinakuwa sio nzuri. Hivi wewe Mafufu unatafuta mahaki ya kwake akaunti zangu, unadhani hawaniambii? Ndugu yangu, nimetafuta na watu watatu, wanne, watano, wanakwambia kwamba Mafufu anatutafuta tu haki akaunti yako, anatafuta haki nzuri wa kuiondoa akaunti yako kabisa. Baba, cha kwanza, mtu mzima kisheti, mtu mzima kileja, hautoweza hilo la kwanza. La pili, umeambiwa vizuri, huo muda kwenda kuhaki akaunti yangu, kahaki dhambi zako zifute huko mbinguni na ubakaji wako na upumbavu wako na hayo mavideo ya watu unaweka kwenye simu yako. Hawa wanawake uliowarekodi ambao unawafanyia kitendo kibaya, unawarekodi, unawatishia utaposti, ndio uende ukahaki hizo dhambi zao. Sijui unanielewa. Mpaka sasa hivi na DM zako nyingi sana. Wewe ni mpumbavu sana wewe mshua.
My lord, I wonder.
Yaani wewe unatafuta eti mimi kunihack. Wewe ni fala eh. Kumbe kwa ni Mafufu yameiva kichwani eh. Wewe vipi? Wewe pole pole ulivyomwongelea vibaya amekutafuta kuku wako. Au alivyomwongelea mchungaji wa watu bishop amekutafuta kuku wake. Kazi tu kwa wewe koma wewe. Mimi nimewekwa hapa kwa makusudi ya Mungu. Hakuna Mungu anaweza kunihaki duniani mpaka kuzimu. Mwana Isaya mchambia stili waya we stupid.